Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia, na karibu tuniweze kuwapakulia habari kuhusiana na kile ambacho Hiram Gitau almaarufu kama Tash aliweza kuzungumza pale kwenye social media, nazungumzia Facebook page yake. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye account hii ya Director Dusey, hakikisha kwamba unaweza kusubscribe na kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi na sawia na hizi, unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kujua ni nini kinaweza kuendelea. Naam, tunaona kwamba kuna mambo ambayo yanazidi kufanyika na nimekuwa nikizungumzia historia ya Pastor Kanyari, kina Tash, kina Sky Victor na zile trending stories zingine, na tunaona kwamba Pastor Kanyari amekuwa akizungumza sana na Tash amekuwa akiwa kimya sana, hajakuwa akizungumza, hajakuwa akijibu swala lolote kuhusiana na kila ambacho Pastor Kanyari amekuwa akisema, na tunaona kwamba ameweza kurejea pale kwenye mitandao ya kijamii, na tunaweza tu kusema labda honeymoon imeweza kutamatika na ameona kwamba hapa lazima aweze kurejea, hataweza kusalia kimya, hataendelea kusalia kimya, na ili hali mambo mengi yanazidi kusemwa, mambo mengi yanazidi kuzungumziwa haswa kwenye mitandao ya kijamii. Na tunaona kwamba watu walikuwa wakishangaa Tash yuko wapi, anaonekana tu pale kwenye social media, labda kwenye hafla tofauti tofauti, anaonekana akiwa na watu tofauti, lakini mwenyewe sasa ameanza kupost pale kwenye social media, haswa pale kwenye Facebook page yake, na ni jambo ambalo limefanya watu waweze kuzungumza mambo mengi, waseme kwamba hatimaye Tash wetu ameweza kurejea. Na siku ambayo imepita kama siku moja hivi, kuna matamshi ambayo aliweza kuandika pale kwenye Facebook, na akiwa ameweka picha ya AI, ni imeandikwa hapo AI content, ameweka pale kwenye Facebook akiwa anamnyoa yule mtoto wake ambaye ni Danny. Na kumbuka kwamba ni mtoto biological father wao ni Pastor Kanyari, lakini yeye ni step father na yeye ndio anaishi na hao watoto, na akawa ameweza kuandika kwamba "Good morning world. Being both mother and father at the same time is not an easy task. Anyway, I'm grateful." Na kwa hivyo anaweza kuzungumzia labda tu kile ambacho anaweza kupitia na labda tu masaibu ambayo anaweza kupitia na changamoto, kwa sababu anaweza kusema kwamba kuwa mama na at the same time wewe pia ndio baba si jambo ambalo ni rahisi, lakini yeye anasema tu kwamba but anyway I'm grateful. Na tunajua kwamba Tash amekuwa akiishi na hawa watoto baada tu ya mama yao kuweza kuiaga dunia, na yeye ndio kama baba, yeye ndio kama mama, kwa sababu hawana ile love ama hawana upendo wa mama mzazi, kwa sababu watoto hawa hawana mama. Na kwa hivyo amekuwa amenyamaza sana kwa muda, lakini akaweza kujitokeza na akaweza kusema hiyo statement, na watu wengi sana wakawa pia wameweza kuzungumza, wakawa wameweza kutoa maoni yao na hisia kuhusiana na kile ambacho Tash aliweza kusema. Na tunajua kwamba Tash pia amekuwa akipitia wakati mgumu kutokana na biological father wa hao watoto, kile ambacho amekuwa akisema. Namzungumzia Pastor Kanyari. Na Pastor Kanyari amekuwa akisema mambo mengi sana, akimtusi huyu Tash, akimwattack huyu Tash, mara anamuita maskini, mara anasema kwa nini anakatalia watoto wake, na mambo mengi sana yameweza tu kuzungumzwa. Kwa hivyo hata kunyamaza kwake lazima kwamba amekuwa akipitia wakati mgumu, na hata kama ingekuwa ni wewe, mambo kama haya yanasemwa, lazima uweze kujikuta katika njia panda, unashindwa ni nini ambacho utaweza kufanya, manake mambo yanasemwa sana pale kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa hivyo baada ya kuandika hivi, watu waliweza kutoa hisia tofauti tofauti, na naona tuko na more than 1300 comments na mpaka tuko pia na shares kuhusiana na hiyo post. Na nataka tu tuweze kuangalia pale kwenye comment section tuweze kujua Wakenya waliweza kusema nini na watu pia waliweza kusema nini. Naona kuna huyu mwanadada hapa anasema kwamba Kanyari says he needs his kids on Tuesday. Nilikuwa nimezungumzia hii content hapo awali. Kanyari alikuwa amesema anataka watoto wake on Tuesday ya hii wiki, na hiyo inamaanisha kwamba ni kesho kutwa, na huyu ndio anaandika pale anasema hivyo. Na kukawa na mwingine anasema kwamba maybe the late wife told him Never to leave her children. He is up to the promise. Yeah, kabisa. Huwezi jua nini kiliweza kufanyika kwa sababu kama Tasha alikuwa akiishi na mama ya watoto, huwezi jua mipango yao walikuwa wamepanga nini, na ni kwa sababu ni watu walikuwa wameoana, wanaishi pamoja, so huwezi jua like what was the agreement na nini kiliweza kusemwa pale. Na mwingine pia anasema kwamba what makes a man be proud of kids he has not sired when the real father is still able and alive? I find this funny and ironical. Aha, mwingine anasema the father is present, you only have a role of a mother. Oh, kwa sababu huyu anasema kwamba baba ya watoto yuko, sasa wewe uko tuna role kama mama, kwa sababu watoto wako na baba yao bado. Alafu kuna mwingine anasema the boy has started resembling you. We huyu anasema kwamba huyo Danny ameanza kufanana Tash. Aha. Alafu mwingine anasema what has been accepted on earth has already been accepted in heaven. Na mwingine anasema they have their father lol. Kwa hivyo huyo anamkumbusha tu kwamba watoto wana baba yao. Na mwingine anasema no one forced you, their father is still alive. Kwa hivyo huyo anamwambia awache kucomplain, hakuna mtu ambaye alimlazimisha kwa sababu baba ya watoto yuko. Na mwingine anasema Tash, you really loved Betty. No wonder you are still taking care of her kids in her absence. No man can do this. Be blessed. Huyu anasema no man can do this, but ni maoni yake tu kwa sababu kuna watu wanaweza kufanya. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba no man can do this. Aya, mwingine anasema a man doesn't join other people family. A man should start his own family. At the end it will be war. Aha. Mwingine anasema you are only the mother, not the father. Mwingine anasema at least the boy looks less drowsy these days. Mwingine anasema Betty left these kids on safe hands. Mwingine anasema you are none of those mentioned. Kwa hivyo huyu anamaanisha kwamba Tash si mama na si baba. Aya, wacha nisome comment ya mwisho. Kuna huyu anasema he thinks these are his kids. Mental health is real. Kwa hivyo watu waliweza kutoa maoni tofauti tofauti, na pia na kuomba wewe kama wewe maoni yako ni yepi concerning this. Tasha anasema kwamba yeye ni baba, yeye ni mama, anasema si kazi rahisi, lakini tu anaweza kushukuru. Wewe unaona vipi? Unaona maoni yako ni yepi, ama maoni yako ni yepi ambayo ungeweza kusema kutokana na kile ambacho Tash aliweza kuzungumzia? Na kwa hivyo nawashukuru sana kwa kuwa hapa. Thank you so much for the support. Your support is always amazing. Without you manze, hatungekuwa mahali hapa. Na kuwakumbusha tu kwa mara ya mwisho, ensure kwamba umesubscribe, umering kengele, uturn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi sawia na hizi, basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata kazi hizi. Nafahamika kama Director Dusey. Shukran kabisa.